Kwamba tujaribu kukumbuka kilichotokea msimu uliopita pale nchini Afrika Kusini kwenye mchezo wa klabu bingwa kati ya wananchi Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na hata baada ya mchezo, kama tunakumbuka, rais wa FIFA alifika nchini Tanzania na alipoulizwa alikiri kwamba lile kweli lilikuwa ni goli, lakini maamuzi ya mwamuzi yaliamua iwe vile. Sasa vilabu tayari vimeonyesha kuguswa ama kufurahishwa na ujio wa video assistance referee.
Na jana kama unakumbuka hapa tulikuwa tunajadili na mimi ni moja ya maoni ambayo nilitoa ni kuona namna gani ambavyo tutapata pia mtazamo wa vilabu kwenye hili, yani vilabu vyote vilivyoko kwenye ligi kuu Tanzania bara vinasemaje kuhusu kwa sababu hii VAR haiwezi kutumika kwenye viwanja vyote.
Ujio wa VAR.
Kwa jambo la mtazamo ni muhimu kwa sababu linasaidia pia kuona hukumu ya VAR itakuwa kwa kiwango gani kwenye vichwa vya viongozi wa vilabu vyote. Na binafsi kwa sababu mimi kwa mfano mimi nilichukulia swala la video assistance referee katika mtazamo chanya sana, kwa sababu mapinduzi yoyote ya teknolojia kwenye taifa lolote, hasa kwenye mpira wa miguu, huwa hayatokei kwa kukamilisha kila kitu. Yaani leo hii kwa sababu hata VAR wakati inatambulishwa walianza kwa udogo wake, walianza kwenye kupractice kwenye mechi za kirafiki, lakini baadaye wakaja kuanza kuipractice kwenye mechi ambazo ni official, na ilikuwa inaenda inakuwa taratibu kutoka eneo moja kwenda jingine. Baadaye ligi mbalimbali duniani zikaamua kutumia kwa 100%, ligi nyingine zikaamua pia kutokutumia. Kwa hiyo ilianza taratibu taratibu. Kwa hiyo na sisi, kwa sababu pia ukiangalia pia changamoto kubwa ambayo tunayo, bado hatuwezi kusema mpira wetu unaingiza hela nyingi hivyo, kwa sababu unajua uendeshaji wa hizi VAR, video assistance referee, ni una gharama nyingi sana. Inahitaji uwe na vifaa vya kutosha, inahitaji uwe na wataalamu ambao wanaweza kuviendesha hivyo vifaa kwa uweredi mkubwa sana. Sasa ukisema ukae usubiri kila kitu kikamilike, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo ni vyema tukaanza na kidogo kilichopo, and then kadiri ambavyo siku zitakuwa zinazidi kwenda, tunaweza tukawa tunaongeza maeneo, lakini tunaongeza ubora wa teknolojia, lakini pia tunazidi kuongeza wataalamu wengine ambao wanaweza wakaja kutusaidia baadaye, ambao ni kwa sababu kwa mfano TFF na bodi ya ligi wanaweza kaamua kuanza kwenye hizi kozi za kutrain hao watu ambao wana learn zile control room, wana learn kila ile teknolojia ya VAR, ambao wakaanza kusoma kabisa vijana wakiwa mtu kwa mfano kamaliza chuo anaweza akaingia kwenye akasoma moja kwa moja kozi ya kulearn ile teknolojia akawa expert mzuri kabisa. Kwa hiyo mimi naiona katika jicho chanya kama ambavyo baadhi pia ya wadau, kwa sababu unajua TFF na bodi ya ligi na wadau, stakeholders wake ambao kwa kiasi kikubwa ni vilabu na watu wengine ambao wapo kwenye ule mnyororo wa mpira wa miguu, ambao ukiachana na vilabu kuna sisi wadau ambao tupo kwenye media, kuna wadau wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo mimi bado nabaki na msimamo wangu kwamba kwa uchache wake VAR tukianza nayo nafikiri tutakuwa tumefanya jambo kubwa kuliko ambavyo tungesubiri kila kitu kikamilike, tungesubiri kuwa na viwanja vizuri kama nchi nyingine katika, kwa sababu sasa hivi ukipiga hesabu viwanja ambavyo viko katika ubora wa kuweza kubeba teknolojia kama hizo, kubeba kamera nyingi kama hizo, ni unaanza kuhesabu, si ndivyo? Utahesabu Mkapa, utahesabu sijui Chamazi, utahesabu KMC, utahesabu, yani bado hatuna viwanja vingi kama ambavyo mataifa mengine hapo, kwa sababu kwa mfano ukienda kwenye ligi ya England, ile ni moja ya ligi kubwa ambayo unazungumzia kila klabu ina kiwanja chake, kiwanja ambacho kipo katika ubora wa hali ya juu, kiwanja ambacho kinaweza kuruhusu matumizi ya teknolojia yoyote ile kuwepo pale uwanjani, kwa sababu mara nyingi huwa unaona hata watu wa Azam TV wakiwa mikoa kwenye viwanja vingine wanapata tabu kwenye kufanya setting ya kamera kwa ajili ya kuonyesha mpira. Wanaonyesha, lakini ni hivyo hivyo, sasa watafanyaje? Lakini kama kungekuwa na miundombinu bora, tafsiri yake ni kwamba ingekuwa pia inawarahisishia wao kwa kiasi kikubwa kuweza kuonyesha mpira kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo na ndio maana mara nyingi unakuta yani wakija hapa Jamhuri unaona jinsi ambavyo wanapata tabu. Inabidi kamera watu wapande juu kule juu ya paa la uwanja na vitu kama hivyo. Lakini ni kwa sababu pia tuna changamoto ya hiyo ya kuona viwanja ambavyo vina standard.